Na miji dunia nzima,
Because having homes all over,
kule kuwa na mema ya dunia hii,
having the goodness of this earth,
kule kuwa na mashamba yote, kile ukanyagapo ni kwako.
owning many pieces of land.
Ukienda Dubai huko ni kwako, ukija Kenya ni kwako,
When you go to Dubai, you have a home. When you come to Kenya, you have a home.
ukienda South Africa ni kwako.
When you go to South Africa, you have a home.
Utawekwa mahali kidogo tu,
You'll only be buried at a very small place.
mwisho yote kaburi lako ni mahali padogo tu,
At the end of it, your grave is a small place.
hata hapafiki nusu eka,
No, it cannot even occupy half an acre, not even quarter an acre.
hata robo eka haifiki, ni futi za kuhesabu tu hapo hapo.
Some countable feet.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio wewe mwongofu uliye na tumaini la kwenda mbinguni,
That's why you as a saved person hoping to go to heaven, be enabled to have a spirit of contentment.
ujaliwe roho ya kuridhika. Ndio anasema utauwa pamoja na kuridhika
That's why he says that godliness with contentment is great gain.
ni faida kubwa, kwa maana hatukuja duniani na kitu,
For we do not come with anything,
tena hatuwezi kutoka na kitu.
and it's certain you can carry nothing out.
Kitu kiwa na chakula na nguo, ridhika na vitu hivi.
But when you have food and raiment, let's be there with content.
Si kwamba tusiwe na nyumba nzuri, si kwamba tusiwe na mashamba, lakini kuridhika.
Not that we should not own good houses, not that we should not have land, but being content.
Haleluya!
Hallelujah.
Mtu mwenye roho ya kuridhika hata dhulumu mwingine, hata dhulumu jirani,
One with a spirit of contentment cannot oppress another, cannot oppress a neighbor,
maana jua nilicho nacho ni Bwana amenipa,
because he knows whatever I have, it's God who has given me.
nina nusu eka ni Bwana amenipa.
I have half an acre, that's what God has given me.
Si kwamba tusitake makubwa, lakini iwapo hujayafikia,
Know that we should not have, if you've not attained yet, be settled.
tulia, mwamini yeye ainuaye mnyonge kutoka mavumbini na kumketisha pamoja na wakuu, yeye ambaye huinua waliofukara na akawatajirisha.
Believe in him who uplifts the poor from the dust and sets them high with the princes. He whom exalts the poor and makes them rich, and he whom can make a rich person to be poor.
Tena yeye ambaye anaweza fanya tajiri awe fukara. Mwamini yeye.
Believe in him.
Uko chini kweli, lakini mwamini yeye ainuaye.
You are down truly, but believing in him who uplifts, and pray unto him,
Ridhika na kumuomba yeye na kujifunza kwenda kwa njia zake.
and learn to walk in his ways.
Kesho Mungu atakupa vilivyo vya haki,
Tomorrow God will give you what is rightfully yours, because owning everything is not the kingdom of heaven.
maana kuwa na vyote sio ufalme wa mbinguni. Ndio sisi tuko hapa kujifunza hilo.
That's why we are here to learn that.
Haleluya!
Hallelujah.
Kumngoja Bwana,
Waiting on the Lord.
tukijua ya kwamba
Knowing that
vyote hivi tutakuwa navyo,
we can own all these,
lakini tutaviacha hapa.
but we will leave them here.
Amen.
Amen.
Ndio za kuona mtu amejaa uchungu, ni dada amejaa uchungu, ana maisha ndani ya nyumba lakini haridhiki nayo, amejaa uchungu.
You can find someone so bitter. It's a sister filled with bitterness, living in a house, but he's not contented with the state. He's filled with bitterness.
Hata akiona jirani angaa amefanikiwa hana amani.
When she sees a neighbor, maybe she has prospered, she has no peace.
Haleluya!
Hallelujah.
Utamtenda Mungu dhambi.
You will commit sin to God.
Ndio narudia kusema, si kwamba ufurahie manyonge,
That's why I'm saying you should not rejoice over weaknesses,
lakini mwamini yeye Mungu wa mwanzilishi na ndiye wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo.
but believe in him, God of the founder, God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Yeye anasema ukisoma Zaburi 113:7 kuendelea, huinua mnyonge kutoka mavumbini
He said, when you read Psalms 113, 7 onwards, that he exalts the poor from the dust and sets them high with the princes.
na kumpetisha pamoja na wakuu. Haleluya!
Hallelujah.
Tena huinua maskini kutoka jaani.
And he exalts the poor from the dunghill.
Uko jaani, mwamini yeye ainuaye maskini.
You are in the dunghill.